Bwana, ile wiki ya mazingira na yale maonyesho leo ndio yanatamatika hapa katika viwanja vya Jakaya Convention Center, na bado tunapita katika mabanda tofauti tofauti kuweza kufahamu ama kukutana na wale wadau wa mazingira, na wewe ukaweza kujionea yale ambayo yanaendelea hapa na ukafahamu mengi zaidi. Tupo hapa katika banda la MRUTU Agro Solution Company Limited and Smart Agripreneurship Innovation Center. Na hapa nipo na Philipo Fanueli Mrutu ambaye huyu ni CEO and Managing Director. Ataweza kuzungumza mengi sana, tufahamu mengi kuhusiana na kilimo cha kisasa, kuhusiana na kilimo cha umwagiliaji, miche inapatikanaje, udongo gani ni mzuri, na kama unataka unapenda matunda, udongo gani utumie, wakati gani mzuri wa wewe kuweza kupata matunda hayo ambayo unayahitaji. Mimi naitwa Zure Mwenye, huyu hapa ni Fanueli. Karibu sana.
Nashukuru sana. Sisi
Kwanza hongereni wana Mrutu.
tunashukuru sana na hongera kwetu sote.
Yeah. Mwanafamilia ambaye anakutazama muda huu hapa anataka pia ajue Mrutu ni mambo yepi na yepi ambayo mnayafanya kwa jamii katika kuhakikisha tunatunza mazingira yetu.
MRUTU Agro Solution Company Limited, tunawasaidia Watanzania na watu wengine Afrika kwa ujumla waweze kufanya kilimo kinachozingatia utunzaji na uhifadhi wa mazingira, vile vile kinachoendana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa tumetoa huduma na tumekuwa tukiwasaidia wakulima kwenye mazao kupima udongo, na vile vile tunafanya uzalishaji wa miche mbalimbali na tunawasaidia waweze kuipanda na tunawafungia mifumo ya umwagiliaji ambayo inahifadhi na inatunza maji kwa asilimia takriban 90. Maji ambayo yalikuwa yanapotea hawezi kupotea tena. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kinahifadhi na kutunza mazingira. Pamoja na hivyo, tunatumia pia teknolojia mbalimbali ili kuweza kufanya kilimo chenye tija, ikiwa ni pamoja na kujenga vitalu nyumba au greenhouse, na vile vile tunawasaidia wakulima kufanya kilimo kinachozingatia mazingira kwa kufanya kilimo mchanganyiko au kilimo mseto. Kwa hiyo pia tunawasaidia kwenye masuala ya ufugaji kuanzia kwenye upandaji wa mbegu za malisho ili waweze kufanya kilimo chenye tija na wapate mbegu nzuri ya mifugo na wapate mabanda mazuri na waweze kuzingatia utaalamu katika kulima na kufuga na hizo kanuni zote kwenye mnyororo mzima wa thamani ili waweze kupata faida. Kwa kufanya hivyo tumewafikia zaidi ya wakulima 30,000 takriban nchi nzima, na ni matarajio yetu kwamba kwa kushirikiana na wenzetu tutaweza kuwafikia zaidi hata watu milioni 10 ndani ya miaka kadhaa ijayo. Tunashukuru Mungu tumekuwa tukishiriki pia programu hizi za mazingira ikiwemo programu ya Soma na Mti, kushirikiana na mabalozi wa mazingira, na katika maonyesho haya ya hapa Dodoma tumekuja kuweza kuonyesha teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wakulima waweze kuzingatia mazingira katika kulima na kufuga kibiashara. Kipekee kabisa tumeweza kuanzisha kitu kinaitwa Smart Agripreneurship Innovation Center ambacho kina mambo manne makubwa ambayo ndiyo ya kuzingatia ili kuweza kuleta tija kwa wakulima, kwa taifa na kwa watu kwa ujumla. Jambo la kwanza ni ujasiriamali. Tunawajengea uwezo wakulima kwa kuwapa mbinu na mafunzo ya kuwawezesha kuwa wajasiriamali na wajasiri kilimo wenye mafanikio. Na kwa kufanya hivyo watu wataweza kujiajiri na kuajiri wengine, kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira. Jambo la pili ni kuhamasisha na kuelimisha kuhusu kilimo biashara kwa kuwapa huduma na bidhaa mbalimbali za kilimo biashara ili waweze kuangalia mnyororo mzima wa thamani kuanzia kwenye uzalishaji, uchakataji na masoko ya ndani na nje ya Afrika. Kwa hiyo kwenye mnyororo mzima wa thamani huwa tunawaunganisha na masoko. Jambo la tatu ni masuala ya teknolojia. Tunaamini kwamba ili kuweza kuleta mabadiliko endelevu ni vizuri kuchukua teknolojia ambazo zinaweza zikawasaidia wakulima kufanya kilimo chenye tija na ufugaji wenye tija. Kwa hiyo tunataka kuanzisha mashamba darasa ambayo wataweza kuona zile teknolojia, kwa mfano hizi za umwagiliaji, za vitalu nyumba na teknolojia za ndege zinazoruka Lakini vile vile teknolojia zingine ambazo tunazichukua kutoka mataifa mengine na zile ambazo tunazitoa kwa ubunifu wa ndani ili ziweze wakiziona kwenye mafunzo ziweze kutumika pia kwenye mashamba yao. Lakini jambo la mwisho ni kufanya kilimo kinachozingatia mazingira. Kwa hiyo kwenye swala la mazingira tunahamasisha kilimo ambacho kinazingatia mazingira, tunaita climate smart agriculture, ambacho kinahusisha teknolojia hizo za kutumia kupanda miti, kuhifadhi mazingira, lakini pia kilimo mseto, vile vile kilimo ambacho kinazingatia masuala ya greenhouse au kutumia teknolojia mbalimbali. Lakini vile vile kuna fursa mbalimbali ambazo zinatokana na biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo watu wanaweza wakalima na kufuga, lakini pia wakapata pesa kutokana na masuala ya uhifadhi wa mazingira. Naam.
Sawa. Hayo yote yanapatikana hapo, lakini pia nimeona hapa kuna udongo wa aina tofauti tofauti hapa ambao MRUTU wao wanakuelekeza kwamba udongo huu unafaa kuweza kupanda kitu fulani, udongo huu unafaa kuweza kitu gani. Umesema kwamba mnatoa kilimo cha kisasa kwa ajili ya kuweza kutunza mazingira, lakini pia nimeona pia nyie ni watu ambao pia mnaweza kumjengea mtu banda yule ambaye anahitaji kufuga. Banda nalo pia linaangalia katika utunzaji pia wa mazingira.
Ndio, banda nalo linaangalia utunzaji na uhifadhi wa mazingira, kwa maana kwamba tunatumia rasilimali ambazo hazichochei kukata miti kwa wingi. Kwa mfano tukitumia chuma, tukitumia kama ni miti ambayo itakuwa ni ile ambayo iliyozeeka inayovunwa kwa ajili ya biashara husika. Kwa hiyo inazingatia na kutunza mazingira, na vile vile kuna namna ambavyo tunawaelekeza na tunawasaidia wajenge kwa vitu vingi sehemu moja. Kwa mfano unaweza ukajenga banda la kuku, lakini chini ukawa unafuga samaki, lakini pembeni ukawa unalima mboga mboga, kwa hiyo ukapata faida maradufu. Na kwa kufanya hivyo tunashukuru Mungu pia tumeweza kupata tuzo ya Afrika mwaka huu ambayo ilitolewa na Akoya tarehe 31 kule Dar es Salaam. Na tuzo hii ambayo tumeipata sio kwa ajili ya MRUTU Agro Solution na Smart Agripreneurship Innovation Center, lakini ni kwa ajili ya Watanzania wote kwamba tumetambuliwa mchango wetu, na tunaishukuru sana wadau wote ambao wameendelea kutusapoti, na tunaomba waendelee kutusapoti na ili tuweze kuwasaidia watu wengi na kuwafikia watu wengi katika dhana hii ya kilimo biashara. Na masoko ambayo yapo yamefunguka sio tu kwa hapa Tanzania, lakini pia ni kupitia soko huru la Afrika, lakini ni nje ya Afrika. Mimi nikiwa pia kama balozi wa masuala ya kilimo na chakula Afrika, naendelea kuwahamasisha Watanzania na watu wengine wote Afrika tuweze kulima kilimo ambacho chenye tija, kilimo kinachozingatia mazingira, ili tuweze kufanya kilimo ambacho kinaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hata kama kuna ukame tunaweza tukalima, hata kama kuna mafuriko tunaweza tukazalisha, lakini vile vile hata kama kuna magonjwa tunaweza tukakabiliana nayo, kwa sababu tutakuwa tumezingatia mazingira, mbegu nzuri na teknolojia ambazo zinaweza kuhifadhi mazingira, na mwisho wa siku tuweze kuwa na kizazi ambacho ni endelevu kwa leo, kesho na siku zijazo. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kulima na kufuga kibiashara, lakini tuweze kutumia fursa hizi nzuri ambazo zipo, kwa kuwa Afrika inatumia pesa nyingi kuagiza vyakula nje ya Afrika, lakini nchi ya bara la Afrika na Tanzania ikiwemo ni sehemu nzuri ambayo watu wanaweza wakazalisha na kaweza kulisha Afrika na nchi zingine za Afrika. Asante sana.
Sawa bwana, alikuwa ni tumezungumza naye hapa Bwana Fanuel ambaye yeye ni CEO and Managing Director kutoka MRUTU Agro Solution Company Limited and Smart Agripreneurship Innovation Center. Mambo mengi sana umemsikia amezungumza kuhusiana na kilimo kinachozingatia mazingira, na ikiwa ni wiki ya mazingira basi lazima pia tuzingatie mazingira. Na nilijaribu pia kuzungumza na watu wanakuambia huu mwezi wote ni mwezi wa kutunza mazingira yetu. Wewe ambaye unalima, hakikisha unalima kilimo ambacho kinazingatia mazingira. Ambaye unafuga vile vile, hakikisha unafuga kwa kuzingatia mazingira. Tuyatunze mazingira ili nayo yaweze kututunza.